Wasikilizaji mnaosikiliza nyimbo za kwaya yetu ya Vision Kwaya ya vijana wetu, mimi ni mchungaji Petro Kipojo, mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Handeni, na hapa ni mke wangu anaitwa.
Edna Kipojo hapa Handeni.
Kwa hiyo nina ujumbe tu mfupi kwa ajili ya swala hili na jambo hili muhimu ambalo linafanyika, na nataka nisome kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa 3 nasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Nataka tu nizungumzie kwa kifupi umuhimu wa kusifu. Vijana wetu hawa wameamua jambo muhimu na wamejitoa kwa Mungu kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Na kama tulivyosoma katika Biblia kwamba Mungu huketi juu ya sifa za watu wake, yani Israeli. Kwa kweli bila sifa, bila kumtukuza Mungu, hakuna anayeweza kumuona Mungu. Mtu yeyote atakayefungua moyo wake kwa ajili ya kumsifu na kwa ajili ya kumtukuza, hapo ndipo Mungu anaweza akakutana na Mungu, maana Mungu huketi juu ya sifa za watu wake. Kwa hiyo ni muhimu, muhimu sana kusikiliza nyimbo hizi na ukafungua moyo wako. Kwa kutafakari nyimbo hizi utakutana na uwezo wa Mungu, na nakuombea siku zote kwa ibada yoyote ufungue moyo wako katika sifa ili uweze kukutana na uwezo wa Mungu, maana Mungu huketi juu ya sifa za watu wake wanaomsifu kwa roho na kweli. Kwa hiyo nakuombea kwa Mungu ili Mungu akusaidie, na nashukuru kwa vijana wetu kwa uamuzi wao huu. Ni vijana asilimia kubwa ni wadogo na wengi ni wanafunzi, na wameamua, wamefanya kazi kubwa, wameenda kutia makanisa moyo na kuhubiri Injili huko na kule, na wamejitoa kwa gharama pia kwa ajili ya kurekodi nyimbo zao hizi, ili kwa kupitia nyimbo hizi Injili na uwezo wa Mungu uweze kuwafikia watu wengine. Mungu akubariki sana. Mama, karibu.
Asante sana. Hawa ni vijana wetu Vision Kwaya, na wengi wao ni wanafunzi, lakini wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Jambo ninalopenda kusema ni kuwa hata kama wewe ni mwanafunzi unaweza ukamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na tunaamini kuwa Mungu huketi juu ya sifa, na pasipo maono. Wamejiita Vision Kwaya, yaani watu wenye maono, wana maono mengi mbele yao. Ninaamini kuwa Mungu atakwenda kuonekana katika maisha yao. Kwa hiyo na wewe uwe na maono kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, maana hatuna kitu kingine chochote hapa duniani ambacho kitakwenda kutulipa huko mbinguni pasipo kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninaomba uendelee kuwaombea, lakini pia endelea kuonekana ukiwasaidia kwa njia mbalimbali, maana kama tulivyosema kuwa wao ni wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi, huna sababu yoyote ya kujitetea kuwa mimi ni mwanafunzi. Mungu anaweza akakutumia pamoja na wanafunzi wako. Kwa hiyo nasema Mungu akubariki, uendelee kuangalia mkanda huu na kuwaombea. Asante sana.
Ni vizuri ukachangia na kununua mkanda huu. Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina ninaitwa Mama Geoffrey, ni mshirika wa kanisa la FPCT Handeni. Niko hapa kama mlezi wa kwaya. Nikiwa kama mlezi, ninakuhamasisha wewe ambaye unaangalia CD hii kwa wakati huu mdogo, lakini katika udogo wao wameamua kumtumikia Mungu ili kuweza kueneza Injili mbele, na imeandikwa pia katika Biblia yao. Kwa hiyo ninaomba kwa mtu yeyote atakayesikia CD hii awe na mzigo wa kuweza kuwachangia vijana hawa ili waweze kufanya kazi yao ya uimbaji vizuri katika kumtumikia Mungu.